Refari na kamisa wanaonyesha dakika hizi. Hujasikia mashabiki wa Yanga wanalalamika jukwani?
Kwa hiyo Chamazi hamkuhitaji magoli mengi.
Chamazi hitaji magoli mengi, lakini unaangalia muda ambao uliotokea. Hawa watoto mara nyingi wamejidondosha, lakini refari kafidia dakika hizi. Yaani muda ambao umepoteza na dakika zilizotoa hazifanani. Chamazi manake ni vipi? Muda ambao umepotea na dakika ambazo zilikuwepo hazikufanana. Kwa hiyo Chamazi kwa piga bao 5. Ule utoto wa Chamazi kuvunja wachezaji sina hapa umetokea. Hujamuona Baka kama ameumizwa. Ni utoto tu za timu ndogo ndogo ndio zinatokea hayo mambo. Lakini tumeweka historia katika ukubwa huo.
Mwalimu, mnaenda kukutana na JKT Tanzania nusu fainali. Mchezo wa mwisho Yanga na JKT Tanzania ulikuwa ni mchezo mgumu sana, sare bila kufungana.
Kwanza sorry, okay. Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. JKT hawezi kusema timu kubwa kuliko klabu ya Yanga. Hizo ni matusi tunapeana. Msimu uliopita JKT tulipiga bao 5, si ndio? Au sahau? Haiwezekani timu kama JKT tukasema ni mzani. So size yetu. Size yetu sisi ni wakubwa national Mamelodi. Ndio wakubwa wenzetu ambao tuko kuna klabu bingwa barani Afrika. Haiwezekani JKT tukasema, na mimi naombea kwa Mungu kwa sababu nusu finali inawezekana akacheza Songea. Si ndio? Kiama ambacho alichokipata hawa Singida, no hawa Stand United. Ndio hao wataenda kupata kiama hao JKT. JKT hana wachezaji wa kusema upishane na Yanga. Hiyo sio kweli. Ni kutukana mpira na kuziaki mpira peke yake. Ndio neno fasaha ambao tunaweza kusema eti JKT amchallenge Yanga. Hiyo sio kweli. Lakini kwa sababu nyie mnahitaji hiyo huduma na tutampa. Na tutampa kwa sababu kuna mtu pale JKT ana kielele, ana mdomo, tutamfundisha adabu. Na asiyefunzwa na mamae duniani anafunzwa na ulimwengu.
Mwalimu,
Ulimwengu ni Yanga Sports Club. Huyo unazungumza usimtaje jina, usimtaje jina.
unamzungumzia nani?
Mimi sihitaji kumpa mtu umaarufu. Umeelewa sijui? Yaani mimi sihitaji kumpa umaarufu hata jina sitaki kumtaja, lakini tutamshikisha adabu.
Mwalimu, tutazame malengo ya Young Africans sasa baada ya kushinda hapa, ni wazi nusu fainali, lakini pia kuna namna ambavyo tunatazama malengo ya Young Africans ligi kuu soka Tanzania bara, malengo ya mwaka huu sasa mwalimu, namna ambavyo Young Africans inaendelea kuyabeba makombe haya mawili yote ambayo kama malengo ya Young Africans kuyanyakua.
Kwanza na hiyo tukazie sana. Yes kwa mwana, kwa Jasi la kaa mbali. Mshikaji wangu huyu ametoka Marekani, mwana anaitwa Jasi. Usikae mbali, kaa karibu hapa unilinde. Pamoja na hela zako kaa pembeni nilinde. Sasa sikiliza. Malengo yetu ya msimu huu, na hili nataka tukubaliane wote kwa ujumla. Klabu yoyote kubwa inaweka malengo mwisho wa msimu wachukue vikombe. Tunakubaliana? Kwa mwisho wa msimu utaiuliza klabu ya Yanga, mmechukua vikombe vingapi? Safari hii tumesema mpaka sasa hivi Yanga amechukua vikombe viwili, Toyota Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Yanga anahitaji kuchukua kwa sababu ligi kuu tunachukua bado muda wa kutangaza. Kinakuwa kikombe cha tatu. Na mimi kupitia nafasi hii naomba klabu yetu tuweke full mziki kombe la Muungano. Ndio kombe kubwa kwa sababu unganisha bara na za tukichukua ile inakuwa vikombe vinne. Na tukichukua hiki kikombe inakuwa kikombe cha tano. Mwisho wa msimu utakuja kutuuliza mlisajili wachezaji kwa ajili ya kwenda nusu fainali au msajili wachezaji kwa ajili ya makombe? Unaelewa? Na hii uone kama Yanga ni timu ya makombe. Kuna timu ya wanawake mashindano matatu ameshiriki wanawake. Ngao ya Jamii, ligi kuu pamoja na Samia Cup. Katika makombe matatu ambayo timu ya wanawake ameshiriki, kombe moja limeenda JKT Queens ambao ni kombe la Ngao ya Jamii. Kombe la Samia Cup, kombe kubwa kuliko kombe lolote, wamechukua Yanga Princess. Wamebakisha kuwa katika timu ya wanawake tuko vizuri. Kwa timu ya vijana under 17 bingwa ni klabu ya Yanga, amechukua kikombe klabu ya Yanga. Unanielewa? Tumebakisha under 20 ambayo ipo katika Super 8 vilabu vinane. Na hiyo tutachukua. Kwa mwisho wa msimu tutakuja kufanya review. Timu ya wanawake tumechukua.